Tanzania imepokea wawekezaji kutoka jimbo la Guangzhou nchini China wanaokuja kuwekeza kwenye eneo la ukanda wa uwekezaji la Kilua lililopo Kibaha mkoani Pwani. Akizungumzia ujio huo wa wawekezaji wa China, mkurugenzi mtendaji wa uhamasishaji na uwekezaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC John Mnali amesema wawekezaji hao wametenga dola milioni 100 ikiwa ni kiwango cha kuanzia kwa awamu ya kwanza ya uwekezaji huo.
Tumefanikiwa kupokea ujumbe wa wafanyabiashara kutoka jimbo la Guangzhou na Dongguan ambao wapo nchini kwa ajili ya lengo la kuwekeza. Ugeni huu au ujio huu wa wafanyabiashara hawa ni tofauti na ule ambao tumezoea kwamba wengine wanakuja kwa ajili ya kutafuta. Hawa tayari wameshajiridhisha na mazingira ya uwekezaji yaliyoko nchini pamoja na fursa ambazo wameziona wanaweza kuwekeza miradi yao. Kwa hiyo katika ujio huu wametembelea na eneo lenyewe la mradi. Wanakusudia kuanzisha mradi wa ujenzi wa viwanda na eneo la Mlandizi. Na viwanda vile vitakuwa kiwanda cha kwanza kitakuwa kinashughulikia na uongezaji thamani bidhaa za ngozi. Kama mnavyofahamu ngozi yetu kwa kiasi kikubwa haiongezwi thamani. Kwa hiyo tunakosa bidhaa nyingi ambazo zingeweza kuendana na ngozi. Kwa hiyo wataanzisha hicho kiwanda cha kuongeza kupolish ngozi, wanaongeza thamani ngozi, alafu baada ya hapo wanatengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na ngozi kama viatu, mikanda, pochi za kina mama, furniture zinazotokana na ngozi na kadhalika. Lakini pia watafanya uwekezaji kwenye ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza saa. Na mbali ya kutengeneza saa pia watatengeneza kiwanda kingine cha kutengeneza simu. Kwa hiyo uwekezaji huu wote unafanywa Mlandizi. Na tumshukuru tu Bwana Kilua ambaye ni mwekezaji mzalendo ambaye ameshirikiana nao, na tayari kuna uwekezaji mwingine ambao umeshafanyika pale kwenye eneo lake. Kwa hiyo Bwana Kilua ambaye ni mwekezaji mzalendo amekuwa balozi wetu mzuri katika kusaidia kuhamasisha wawekezaji wa nje kuja kuchangamkia fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko nchini. Kwa hiyo kupitia vikao mbalimbali ambavyo vimeshafanyika siku za mwanzo, hao wawekezaji waliweza kufanya maamuzi ya kuja na kutembelea eneo la mradi na kufanya maamuzi ya kuwekeza. Kwa hiyo tunatarajia kiasi cha dola zipatazo milioni 100 zitawekezwa kwenye miradi hii kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wenzetu ambao tunashirikiana nao katika kuvutia uwekezaji na pia katika kuwasaidia wawekezaji kupata vibali na leseni mbalimbali, tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba uwekezaji huu unafanikiwa ili tuweze kurealize hiyo uchumi wa viwanda ambao tumekusudia kuujenga. Kwa hiyo uchumi wa viwanda unajengwa kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Kwa hiyo tushirikiane sasa, wawekezaji wameshajitokeza, wamefanya maamuzi, kwa hiyo tuwasaidie kupata vibali na leseni zote watakazozihitaji ili waweze kufanya uwekezaji.
Mnali amesema kazi ya kuhamasisha wawekezaji kuja kuwekeza nchini Tanzania ni kubwa sana.
Labda tu niseme kwamba kazi ya kuvutia uwekezaji si kazi rahisi, ni kazi ngumu sana, kwa sababu kila nchi duniani inapenda kuvutia uwekezaji kwenda kwenye nchi zao. Hata zile nchi zilizoendelea nazo bado zinapenda kuvutia uwekezaji kutoka nje kwenda kwenye nchi zao. Kwa hiyo tunanyang'anyana. Kwa hiyo na kwa kawaida hao wawekezaji wenzetu wanaotoka kutoka nje wakija huwa wanazunguka na kunusanusa sehemu zingine, nchi zingine, waangalie fursa zikoje, mazingira yakoje. Kwa hiyo sasa sisi tumefanikiwa kwamba hao wawekezaji wamenasa hapa. Ndio maana imekuwa kama ulimbo, wale wanaojua ulimbo. Sisi mazingira yetu yamekuwa mazuri zaidi ya kuvutia na fursa zilizoko za kuvutia, kwa hiyo tumeweza kufanikiwa kuwapata. Kwa hiyo nitoe wito tena kwamba tushirikiane pamoja tuweze kusaidia kwamba uwekezaji huu unafanyika. Na kama nilivyoeleza kwamba dola milioni 100 si mchezo. Dola milioni 100 si mchezo. Na kwa vile huu ameshasema kwamba ni uwekezaji wa awamu ya kwanza, kwa hiyo kutokana na watakavyoona sasa utekelezaji wetu sisi tunaowajibika katika kuwasaidia kupata vibali na leseni, tutakapokuwa tunawasaidia kupata vibali na leseni kwa uharaka na kwa urahisi zaidi, itawarahisishia wao kuweza kuingiza mitaji mingine kwa ajili ya kufanya uwekezaji mwingine kwenye maeneo mengine.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Kilua Processing Zone Bwana Mohamed Kilua Amesema mbali na kuwekeza katika kiwanda cha ngozi, pia watawekeza kwenye viwanda vingine ikiwepo kwenye korosho.
Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ndiyo katoa mwelekeo wa nchi, twende kwenye viwanda tuweze kuingia kwenye uchumi wa kati. Tulilishika hilo tukaweza kuamka nalo kama Watanzania kwa kupenda nchi yetu, tukaweza kutoka nje ya Tanzania kutafuta wenzetu ambao kuja kuvitia vitu thamani nchini kwetu, kufanya uwekezaji, na tukiwa tunaongozwa na TIC, ni mkono wa serikali moja kwa moja, tunapewa utaratibu nini tufanye ndani ya nchi yetu. Nimeweza kuwatafuta hao wenzangu, tumekubaliana. Nadhani sasa hivi kama tulivyozungumza, tunaanza kiwanda cha kupolish ngozi. Ile ngozi ukishapolish tayari, tunatengeneza mikanda, tunatengeneza viatu, tunatengeneza mabegi makubwa, tunatengeneza furniture za ngozi, unaona? Na tunaweka na kiwanda cha simu na kiwanda cha saa. Na katika mazungumzo mafupi tu ambayo baada ya hapo nimefanya nao tena kikao kingine kuwaelezea nafasi ambazo zipo za fursa ambazo nchini kwetu zipo. Nikawaelezea kuhusu zao la korosho. Walitaka leo ikiwezekana twende Mtwara, lakini inatakiwa kesho waondoke, lakini baada ya wiki 3 wanarudi tena. Na mimi nitahitajika niende China nikafanye presentation kwenye bodi ya hiyo kampuni. Wako tayari tujenge zoni ya viwanda vya korosho Mtwara. Hilo nalo tumekubaliana, viko tutaingiza katika utaratibu wote ambao tutakuwa katika uwekezaji, na hivi vitu vyote vinapitia TIC na tuko chini ya uongozi wa TIC. Niwaombe tu Watanzania wenzangu kwamba tuwe wazalendo kwenye nchi yetu, kwenye shughuli aina yoyote ambayo inataka kutuletea maendeleo, mimi yeyote na mwingine, tuwasikilize viongozi wetu tuweze kusonga mbele.
Katika kufikia uchumi wa viwanda, serikali kupitia TIC wanafanya kazi kubwa ya kuhamasisha uwekezaji, ambapo nchi mbalimbali zimeonyesha nia ya kuja kuwekeza Tanzania.